Mi najua for almost 3 months bado tuko na matatizo pale ya ile sheria, na tunataka bunge irejee. Hawa waheshimiwa wetu, tafadhali mtusaidie kwa hiyo sheria, ndio tuweze kurelease 50% ya pesa kwa hao magavana wasiumie sana. Lakini naye sheria ni msumeno, inakata pande yote mbili. Inasema hata kama hakuna pesa kwa county, bila sheria kupitishwa na bunge, ukitoa hata shilingi 10 utaenda jela. Sasa sisi hatutaki kwenda jela, gavana anataka pesa. So it's a difficult situation. I've just talked to PS Kiptoo and I think Bunge is just about to reopen. We'll ask our leadership in parliament to fast track so that that law ipitishwe so that we can release the funds that you require as counties, ndio muweze kuendelea. Mambo ya majani chai, it is true we had a challenge na majani chai kutoka pande hii ya Nandi, ya Kericho, ya Bomet, Nyamira, Kakamega. Because one, tulipotoa ile mbolea ya bei chini, mlipata mavuno zaidi na mvua ikakuwa nzuri, so production iko juu. But again, governor, there is a problem of quality. Sasa pale Mombasa ikawekwa sheria ya reserve price. Ile reserve price iliwekwa iko juu against the quality of the tea from this area. So ile chai yote ya Eastern imenunuliwa because the quality was okay against the reserve price. So ile reserve price iliwekwa kwa Western region, when you put the quality there ikakuwa na matatizo. So mimi nimekuwa hapo wiki iliyopita, tulikuwa na waziri wetu mpya Dr. Karanja na PS Engineer Rono, na tumetatua na majani chai imeanza kusonga. Tumetoa hiyo reserve price for now so that hiyo majani chai isonge. Saa hii they are working out on bonus ambayo itakuwa declared within a short time. Ile tunaomba tu our leaders, msiweke siasa kwa hii chai, mtaharibu. Hii chai ni ya wakulima. Hii mambo ya chai ni ngumu. It is the farmers who can understand what goes on. But we need to work on quality. We need to reduce hawking. Kuna watu wengi sana katika area hii wanaiba majani chai, wanaenda kuuzia mafactory, na hiyo chai inaenda ina contaminate ile iko grade nzuri, inatuletea matatizo. But I want to give you an assurance that tumeenda pale Mombasa, sasa inaanza kusonga. We have worked on the reserve price, inaanza kusonga. Lakini mi nauliza wakulima, let us work on quality of our tea. Hata tukiendelea kutafuta better prices, tujaribu to improve on the quality of tea. Serikali inasaidiana na county governments and factories. Tujaribu sana kutoka ile production line ya CTC tuende ya Orthodox tea, kwa sababu bei yake iko juu kiasi mzuri. So all these things tunaendelea naye, na tukienda pale mbele wakulima watapata nafuu. I've had your challenges on the roads. I've had your challenges on everything. Sasa mnahubiria askofu. I know. Tunajua. President is on it. A lot is going on. Hata kama hatusemi sana, unajua saa ingine nafika kiwango mna retreat kwa ofisi kujaribu kupanga kazi. President is trying as much as possible to balance these things so that all these projects ambaye zilikuwa zimeanza tusitafutie pesa siweze kuendelea. Kwa hivyo naomba watu wetu mkuwe na subra na hii maneno yote itakuwa sawa. Wiki ijayo nitarudi hapa Lessos Technical Institute kwa mambo ya graduation. Unataka nikuje? Najua watu ya Nandi mlinipigia kura mkipigia rais. Sasa mimi niko na deni yenu ya kumfanyia kazi. So nikija hapa mimi niko kazini, kwa sababu watu wakikupigia kura wakikupenda lazima pia uwafanyie nini? Kazi. Hata hiyo nilikuja hapa kujenga makanisa, si mimi narudisha mkono pia? Kwani utapewa kura tu utoke uende? Sasa lazima nikikaa narudi hapa Nandi. Mungetaka nikurudi hapa Nandi? Yeah, I will come. Will come hapo next Friday ndio tusaidiane na watoto wetu na mambo zingine tutaendelea pamoja na tutaendelea kuja hapa na.